Hata siku moja kukaa ukamfikiria Mungu na mazuri mengi aliyokufanyia Jalla Jalaluhu, alivyoamiliana na wewe katika hali zako zote. Mojawapo, tupo kwenye eneo Waislamu ni asilimia 15, wa qalilun min ibadi yashakur. Wewe Mungu amekujalia katika asilimia hao 15, na wewe ni mmojawapo katika wale ambao wamesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Umefikiria kuwa hiyo ni neema? Kuna wema zaidi ya Mungu kukuchagua wewe uwe miongoni mwa waja wake wanaotarajia maisha ya baadaye mazuri na ya furaha. Tulishawahi kufikiria kukaa na kujiuliza sisi, Mungu Jalla Jalaluhu, Allah, na haya yote ambayo ametufanyia sisi, hali ushakaa ukamwambia Mungu nakupenda? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Wewe ni katika viumbe, katika hao alalamin, wewe ni mmoja. Lakini usisahau katika alalamin kuna wanyama, kuna majini na kuna wewe mwanadamu. Kisha Mungu akakuchagua akakufanya mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu asema, tukamtukuza, tukamuinua daraja, tukamnyanyua bara na bahari, na tukamfanya bora kati ya viumbe vingi. Hal umeketi kumwambia Mungu nakupenda ya Allah? Anayetoka na miguu yake kutembea kwenda kufuata maasia, si kwamba hana akili kwamba anakwenda kuasi, ana akili. Munajua kwamba kutembea kwake mpaka afike kwenye yale maasia katumia miguu ambayo ni neema ya Mungu. Angefanya kiwete, angetembea na nini? Labda atakwenda kutazama na visivyofaa kutazama, atakwenda kuangalia vitu havifai kuangaliwa. Hal mumefikiria kwamba pale tunapoangalia visivyofaa kuangaliwa twatumia macho ambao ni mojawapo wa neema za Mungu? Angekufanya kipofu, ungetazama na nini? Nyinyi mwadhania ingekuwa malipo ya Mungu kwa kutenda dhambi kwetu yanaendana na vile mwanadamu alivyo, hapo kwa hapo nani angebaki katika hii ardhi? Lakini Mungu licha ya hayo yote bado anatubembeleza. Kul ya ibadi alladhina, waambie Muhammad, enyi waja wangu, waja wangu, sio enyi munaozini, wezi, majambazi, enyi waja wangu. Kumbe sisi na kufanya dhambi kwetu kote bado ni waja wa Mungu. Alladhina asrafu ala anfusihim, wamevuka mipaka kwenye kutenda hayo madhambi. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Je, tumefanya dogo sisi la kumkumbuka yeye kuwa ni Mungu wetu mwingi wa rahma, tukampenda? Wallahi, hata maana ya taqwa inaanza na mapenzi.